Kwamba rasilimali za nchi hii zinatumika inapotakiwa. Kama umekwiba, subiri akuseme. Kukufunga tutakuja kukufunga sisi, maana tunajua kwamba yeye wenyewe hamwezi kufungana,
Akatuambia kwamba mwekezaji binafsi anakuja kuimarisha bandari. Nyinyi watumiaji wa bandari, kumeimarika nini bandarini? Gharama zimeshuka.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Othman Masoud Othman, amesema viongozi na watendaji wa serikali waliohusika na ubadhirifu wa mali za umma na ufisadi watafunguliwa mashtaka baada ya chama hicho kushika madaraka mwaka 2025. Othman ameyasema hayo alipokuwa akihutubia mkutano wa hadhara uliofanyika uwanja wa Bububu kwa Geji, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, na kudai kuwa CCM ina tabia ya viongozi kulindana.
kwamba rasilimali za nchi hii zinatumika inapotakiwa. Kama umekwiba, subiri akuseme. Kukufunga tutakuja kukufunga sisi, maana tunajua kwamba yeye wenyewe hamwezi kufungana, lakini sisi tunawaambia alokuiba mali ya serikali, alohujumu mali ya serikali, aloingia kwenye mkataba wa kifisadi, alokuwa mtu ana mkono wake kila pahala, mkono tutaukata, uibaki kwamba ni mali ya wananchi, na alokuiba tunahakikisha tutamfunga bwana. Hapa hatukatani mikono, lakini kufungana tunajua, na mimi ninajua kweli kweli, maana ni kazi nimeifanya miaka 9. Kwa hivyo na miaka 18 ya kujua aliyekuiba afanywe kitu gani.
Naye makamu mwenyekiti wa chama hicho Ismaili Jussa amesema mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege Pemba, barabara za mkoani Chake Chake, Tunguu, Makunduchi na Kisauni Fumba umekwama baada ya kiongozi mmoja kuomba rushwa kupitia fedha za mradi huo ambao unaratibiwa na kampuni ya Palpov na kampuni ya kizalendo ya Meko.
Zanzibar imetaka mkopo kwa ajili ya kujenga uwanja mpya wa ndege wa kisasa Pemba, kwa ajili ya kuitengeneza barabara ya Chake mkoani, kwa ajili ya kuitengeneza upya barabara ya Tunguu mpaka Makunduchi na Kizimkazi, kwa ajili ya kutengeneza barabara mbadala kutoka Fumba kwenye ujenzi wa nyumba mpya zile mpaka Kisauni. Jumla ya mradi ule mkubwa wa kimkakati wa kuifungua Pemba kwa mfano, euro 457 milioni. Si rahisi ilikuwa kwa serikali ya muungano kutoa kinachoitwa sovereign guarantee, kudhamini mkopo mkubwa kama ule kwa Zanzibar. Mama Samia kwa mapenzi yake ya Zanzibar kasimamia, serikali ya muungano imetoa dhamana ya mkopo ule. Lakini tizama kilichofanyika, ubinafsi na ufisadi wa mtu huyu, leo mradi ule umekwama.
Akizungumzia ubinafsishaji wa bandari, Jussa amesema wawekezaji kutoka Ufaransa wameshindwa kuboresha huduma za bandari na badala yake tozo zimeendelea kuongezeka na kuwaumiza wananchi wa Zanzibar.
Akatuambia kwamba mwekezaji binafsi anakuja kuimarisha bandari. Nyinyi watumiaji wa bandari, kumeimarika nini bandarini? Gharama zimeshuka. Lakini kinyume chake kwenye bajeti ya Wizara ya Mawasiliano juzi tu hapo, shirika la bandari tumetangaziwa na waziri mwenye dhamana, huyu mtu atawaua watu wake kwa kuwabebesha mizigo iliyokuwa si yao. Wanasema kwamba shirika la bandari mapato yake kwa mwaka yatakuwa bilioni 37, ndio bajeti hiyo, lakini matumizi yake bilioni 77.
Katika hizo bilioni 40 ambazo ndo nakisi ya mahitaji yake zinakwenda kukopwa, mkopo mwingine unaning'inia kwenye shingo zetu wa Zanzibar. Huyu kwa kukopa hodari kadhamiria, akiondoka atuachie mashimo ya madeni hapa. Sasa tunajiuliza ikiwa uwekezaji huu umekuwa na tija, kwa nini shirika la bandari likatafute mkopo? Huyu mwekezaji kaleta nini yeye? Lakini ndio nilikwambieni, mnategemea nini kwa mwekezaji wa mpendaye? Limegeuzwa shamba la bibi, wamekuja kutafuna mali ya Wazanzibari.
Chama cha ACT Wazalendo kimeanza awamu ya pili ya mihadhara kwa kishindo, huku wakitumia muda mwingi kuzungumzia masuala ya demokrasia na utawala bora pamoja na kukosoa vitendo vya ubadhirifu wa mali za umma na ufisadi unaojitokeza katika serikali.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.